Leo tarehe 9 Januari, Kanisa Katoliki linafanya kumbukumbu ya maisha ya Mtakatifu Adriano, Abati wa Canterbury, mwaka 710. Adriano alikuwa Mwafrika kwa asili yake. Alipokuwa abati wa monasteri moja karibu na Monte Cassino, Italia, mara mbili Papa alimpa wadhifa wa kuwa askofu mkuu wa Canterbury, Uingereza. Mtumishi huyu mnyenyekevu wa Mungu alikataa kupokea wadhifa huu. Lakini alimpendekeza mmonaki mmoja Mgiriki, Mtakatifu Theodore, ashike wadhifa huo badala yake. Papa alikubali, lakini alimkazia Adriano amsindikize askofu mkuu mpya kwenda Uingereza. Waliondoka kwenda huko mwaka 668. Wakafika Canterbury, Uingereza, wakati mbalimbali sababu ya matatizo ya usafiri. Baadaye kidogo, Adriano akatawazwa kuwa abati wa monasteri iliyoitwa baadaye monasteri ya Mtakatifu Agustino. Alifundisha Kigiriki na Kilatini, maandiko matakatifu na hasa fadhila. Mtukufu Beda alisema kuwa wanafunzi walijifunza pia mashairi, elimu ya anga na kuhesabu kalenda. Baadhi ya wanafunzi walijua Kilatini na Kigiriki kama lugha yao ya Kiingereza. Mtakatifu Adriano alifundisha muda wa miaka 39, akafariki dunia tarehe 9 Januari mwaka 710. Akazikwa katika kanisa la monasteri yake. Nini tunajifunza kupitia maisha ya Mtakatifu Adriano Abati? Tunaangalia unyenyekevu wake, hasa katika kupokea madaraka. Mtakatifu Adriano anaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu na hasa wa kutokupenda madaraka, wa kutokupenda jina kubwa. Anajinyenyekesha na badala yake anaona inafaa mtu mwingine aweze kupokea wadhifa huo badala ya yeye. Tunajifunza nini? Mara nyingi sisi kama binadamu tunatawaliwa na tamaa, hasa tamaa ya madaraka. Tunapenda sisi tuweze kuonekana ni watu fulani, lakini tunashindwa kujitathmini kwamba je, nina uwezo wa kufanya hicho kitu au ninafanya kwa ajili ya maslahi yangu binafsi? Na mara nyingi tunafanya kwa maslahi yetu binafsi, lakini ni tofauti na Mtakatifu Adriano. Aliona pengine kwa kweli hata kama naonekana ninaweza kufanya hiki, lakini kwangu mimi pengine sina karama hiyo. Kuna mtu ambaye ananizidi, anaweza akafanya vizuri zaidi yangu. Na yeye badala ya kung'ang'ania madaraka anapendekeza mwingine ayachukue. Tujifunze nasi katika maisha yetu kuwa wanyenyekevu, hasa kujifunza na pia kugawa kwa wengine. Kama unaona kitu hukiwezi, kuwa tayari kuruhusu mtu mwingine aweze kukifanya, ukiamini kwamba atakifanya vizuri zaidi yako. Lakini tusing'ang'anie kitu halafu mwisho wake tukaja kuharibu. Kwa hiyo tujifunze unyenyekevu kama huo, kutokupenda madaraka na kuwathamini wenzetu. Lakini vile vile tunaona kwamba alikuwa ni mwalimu, mwalimu aliyefundisha na wanafunzi wakaelewa. Kwa hiyo nasi katika shughuli zetu mbalimbali, kupitia kazi zetu tulizokuwa nazo, tujifunze kujitoa kwa ajili ya wengine, kwa faida ya kanisa, kwa faida ya jamii, kwa faida ya familia zetu, na pia kwa faida ya watu wengine, tukijua kwamba katika kuelimisha mtu tunaelimisha watu wengi na tunaisaidia jamii. Kwa hiyo kama we ni mwalimu, fundisha kwa moyo. Kama we ni daktari, toa huduma yako kwa moyo. Hivyo hivyo katika kazi nyingine zozote zile.